Welcome, ladies and gentlemen, to my YouTube channel. Hope you are all doing well. My name is Regan. For my returning viewers and also to my new subscribers, I usually appreciate so much for your great support always. So now things are boiling up nicely because now Mudavadi has decided enough is enough. Why am I saying like this? Because today Musalia Mudavadi's personal assistant alikuwa pale Mulembe FM. And when he was there at Mulembe FM, kuna something he talked about, and it is a totally a bombshell. So I want you to listen to this video, then we proceed. But before we proceed, ladies and gentlemen, if you have not liked, take a second, hit the like button, and don't forget again to subscribe if you have not subscribed. Otherwise, thank you so much for that subscription and for that like. Listen to this video, then we proceed.
Luhyas have always voted against government. They are still looking for that leader. Na mwisho bakule khubolere, efwe kama Baluhya khwitsa khuwana candidate. Any coalition that does not give us number one or number two in that coalition, we are not boarding. Any coalition, afadhali tuhesabiwe Waluhya, tukuwe na presidential candidate, tuhesabu Waluhya ni wangapi, lakini hatutaenda kwa any coalition where we are being told we are number three. Hii ya Ruto hatuko, kwa sababu hata hatuko number three. Musalia vitu yenye alipromisiwa zote amenyang'anywa. Alikuanga kwa presidency, ulikuanga president, deputy president, prime cabinet secretary, wakang'oa, akabaki president, deputy, Musalia akawekwa chini ya Kosgei. Ikakuja state corporations ambazo zilikuwa zimewekwa, state corporations were there, wakatoa kwa hiyo ofisi ya Musalia zikatupwa nje. Government Delivery Service, where I've been a director, yote ilikuwa chini ya Musalia, ikatolewa kwa executive order number 2, ikang'olewa. Musalia ameachwa na ile shell inaitwa Foreign Affairs, anakaa huko peke yake. Musalia acted for so many days as a prime cabinet secretary. In the end, when Ruto was bringing back his cabinet, wakati alikuwa amedissolve cabinet, akarudisha Musalia peke yake kwa 30%.
After I've listened now to that video, huyo mwenye anaongea kwa hiyo video ni Musalia Mudavadi PA. Remember, mtu kama personal assistant ni mtu mwenye ako so close na Mudavadi. So mwenye anaongea on that video ni personal assistant of Mudavadi. Remember, Musalia Mudavadi time yenye alikuwa anakuwa appointed in this government, at that time walijiona si hao sasa ndio ni watu wenye wamechaguliwa sasa, hao ndio ni watu wenye wametosha. Even now the Western region now wanalalamika ati Musalia Mudavadi together with Moses Wetangula wali wa betray. Up to now, majority of them now, hiyo side za Western huko chini, they are now claiming that it's only Natembeya who will save them. So up to now they are seeing as if Mudavadi together with Moses Wetangula betrayed them badly. So up to now how agree anything coming from both Wetangula and Musalia Mudavadi. Hata hii mambo ya sahi ati Mudavadi sijui anataka kujitoa kwa serikali, hawa hata hawawezi shughulika mpaka sahi. And that's why there is something here you have to remember. Before Raila joining this government under the broad-based government, before him joining this government, the likes of kina Mudavadi walikuwa na so many power. Walikuwa na huge power na walikuwa na voice in this government. So after Raila Odinga joined this government, you can clearly tell how things have changed abruptly. Look at where Kindiki is. Kindiki aliachiwa maneno na Mount Kenya, ati yeye ang'ang'ane na kuconsolidate the votes from Mount Kenya, in which mpaka sasa ameshindwa. Look at nani, Felix Koskei. Look at Farouk Kibet. Hao sasa ndo ni the big fish wa hii serikali. Look at where now sahi na Mudavadi amerushwa. Mudavadi sahi ni kama ameachiwa tu docket moja peke yake. Ameachiwa docket ya foreign affair. Na unajua tu kazi ya foreign affair. We kazi yako enda angaikie hiyo side ingine. So up to now it has reached a point where now Mudavadi is clearly shown the gate. Ameshaonyeshwa barabara ni ile. We fuate hiyo barabara. Because up to now this government, especially the close Ruto's allies, they are seeing Mudavadi as a burden sahi, because wanaona Mudavadi hata hatusaidii, because hata tukiamua sasa ati Mudavadi sasa atuletee votes.
Votes atatoa wapi sahi? Because Mudavadi mwenyewe ye alishavunja party yake. Remember, mtu kama Mudavadi ye alivunja party yake. Na up to now Mudavadi hana party. Yeye alivunja na akaamua sasa aingie kwa hii government. It means up to now hata kama Mudavadi anaweza toka kwa government, the only option yake tu kufanya ni either aingie opposition. But remember, for now, the relationship in between Mudavadi and Raila haiyuko hivyo vizuri the way people thinks. It will be so so hard for Mudavadi to go back to ODM. So up to now, due to the joining of Raila Odinga to the government, things have totally changed. Because you can clearly tell, mtu kama Raila sahi, yeye sasa ndo ni kama deputy president. And you can clearly tell, yeye ndo anatembea kwa red carpet in all executive retreats ako. Yeye ndo anajua kutetea the failed projects of the UDA government. Last time ulikumbuka the way alikuwa anatuambia ati he was so so frustrated from nini hii deal ya Adani ilikuwa cancelled, ati alikuwa so much frustrated. Na remember, same same Raila mwenye sahi ana come out kutuambia that alikuwa frustrated is the same same person mwenye alikuwa anatuambia tujitokeze kupinga hii Adani deal. So mtu kama Raila ni mtu mwenye anajaribu ku ride two horses at a time, which is impossible. So up to now you can clearly see the introduction of Raila Odinga to this government has changed so many things, but not positively. It has changed this government in a negative way, because tangu aingie kwa hii government, hatujaona change yoyote. Eh? So it means that now Raila Odinga's introduction to this government, it was like a plan, because up to now what we can say, Raila Odinga haizi survive sahi bila William Samoei Ruto, because that fame yenye Raila Odinga alikuwa nayo sahi imepungua, and we can clearly tell. Na what you have to know is this: not all the Luos wako nyuma ya Raila. Remember, not all the Luos wako nyuma ya Raila. And again, Raila's popularity has already decreased. If it was 100%, it has decreased by 50%. And it's still decreasing. Because remember, up to now, this government has failed. And Raila Odinga himself is inside this government. So due to the failures of this government, he's now decreasing his popularity massively. So up to now, what we can conclude is that without Raila, William Ruto haezi survive. And without William Samoei Ruto, Raila haezi survive. And that's why his popularity has now decreased massively from 100% to 50% and is now continuing decreasing because the government is failing day by day. So up to now, mtu kama Raila haezi jiambia ama haezi jiconvince ati sasa yeye ndiye ataokoa this government. It will be impossible because up to now this government has totally failed, and we can clearly tell it has totally failed. Sasa hivi vile tunaongea sasa hivi, William Ruto yeye ako Spain after kufanya pale ma appointments pale kwa military, yeye alishaenda Spain. So up to now you can clearly tell that now things are not good at all, because now Mudavadi yeye sahi anaonyeshwa ni kama yeye ni kama ni burden kwa serikali. Remember, at first time mtu kama Musalia Mudavadi alipewa hiyo ofisi ya Prime Cabinet Secretary, akapewa ofisi ya Foreign Affairs. So alikuwa na two dockets, and on this docket of Prime Cabinet Secretary alikuanga kama prime minister. So alikuanga na nguvu kushinda hata the deputy president. But as per now, after the introduction of Raila Odinga to the government, things have already changed. Because for now, Raila Odinga ndo ni kama deputy president. Raila Odinga sahi ndo ni kama prime minister kwa hii serikali. Raila Odinga sahi yeye ndio anaongea sana kwa serikali. But hamwezi jua because haezi toka tu kila time press briefing. But in the government there is something he's doing massively. And that's why mtu kama Mudavadi sahi ameshaona that enough is enough. Hata kuwa anaonyeshwa madharau day in, day out. And remember again, Mudavadi, ye mwenyewe ndio alijifunga. And ye mwenyewe ndio alijichimbia kaburi politically. So So up to now, what we can say that Mudavadi has no other option rather than just to go out and join the opposition, because up to now what we were the mission of the people and the mission of the common mwananchi is to participate in coming 2027 general election, to vote and to ensure that William Samoei Ruto will be a one-term president. Even if those other allies tunawasikia wanapiga kelele nini nini, what we want as per now is only to make William Samoei Ruto a one-term president. Hata kama anajitetea ati yeye hajui vile ataenda, wache ifike 2027 ndio atajua enyewe the power belongs to the people and the power is by the people. So up to now Musalia Mudavadi yeye ameshaamua enough is enough, because yeye hatakaa kwa serikali yenye sasa wanamuonyesha madharau. So up to now Mudavadi has decided enough is enough. So William Samoei Ruto alishachukua Raila Odinga, alijua Raila Odinga ndo Messiah atamsaidia. Hajui kumbe ni kama awe, hajui kumbe ndio wameharibu vitu kabisa. So up to now this government is now scrambling day in day out. Kindiki yeye alipewa kazi ya kuconsolidate Mount Kenyan votes. Ruto ndio huyo, yeye kazi yake ni safari, ako Spain. Raila naye saini kutuambia vile alikuwa frustrated from the Adani's deal being cancelled. So up to now this government is now scrambling. Mudavadi yeye ameamua enough is enough. What's your opinion? Drop it at the comment section. Otherwise, thank you so much for great support. Consider subscribing, commenting, liking and sharing. Let's meet in another video for more updates.